Yes, habari za wakati huu ndugu yangu Mr. Dominic Tampasia Patrick. Yes, nazungumza. Bwana, leo nitaenda kuelezea kama nilivyokutoa ahadi hapo nyuma kwamba nitakuandalia namna ya kutengeneza token. Kumbuka zoezi la token lina stage mbili. Hatua ya kwanza ni hatua ya kutengeneza ama tunaita minting, kuzalisha token ndani ya mtandao husika. Lakini hatua ya pili ni kuilist, kuiorodhesha kwenye kila wallet ya mtumiaji anapokuwa ana search ama anatafuta aweze kuipata hiyo token yako. Kwa hiyo hivyo ni vitu viwili tofauti, inabidi uvielewe. Ila siku zote kwenye blockchain kitu kigumu huwa ni kuzalisha, tunasema kuzalisha token, kufanya minting kidogo ni gumu. Kwenye kuorodhesha huwaga sio gumu, japo kwa kwenye blockchain ya Pi kuna mushkeli kidogo kwa namna ama kwa mfumo walioweka wao. Yes. Sasa unachotakiwa kufanya ni kuingia kwenye web browser yako, iwe ni Chrome ama Phoenix, vyovyote vile yote ulionayo, ila mimi na suggest sana kwa watu mnaotumia simu, tumia Chrome. Yes, ni very familiar sana. Kwa hiyo kumbuka njia nayoenda kuonyesha ni tofauti kidogo, kwa sababu nimeshaelekeza baadhi ya watu, nilitumia njia tofauti kipindi cha mwanzo. Sasa kama nimewahi kukuelekeza namna ya kutengeneza token kutumia ile njia ya send code box, lakini umekuwa ukishindwa, yani mpaka sasa hivi umekuwa ni unaiona ni ipo hard sana, yani ni ngumu, basi hii video hii nayo pia inakufaa kwa sababu hii ndio njia ambayo unaona kidogo, hata kama unauelewa, yani hauna tuseme hauna uelewa wote na haya maswala, at least unaweza ukaotea baadhi ya stage, na ni very easy, ni wewe tu kutuliza mawazo yako kwenye hii video, ukaiangalia ukiwa na utulivu sana, na ukawa unafanya action, unaangalia, una stop, unaenda unafanya hichi, una stop, unafanya hichi, and then unakamilisha. Baada ya kukamilisha ni easy sana, yani haitumii hata saa. Kwa hiyo kuna ile njia ya send code box ile na suggest sana kwa watu wanaotumia PC, tumia hiyo. Yes, utaenda pale utachagua Node.js, ukiingia pale and then utaingia kwa ndani, utachagua, utaachana na ile HTML hiyo, utaachana nayo, utaingia pale kwenye upande wa JS ndio utaingia hapo and then utaweka hiyo code. Code yenyewe ipo kule GitHub ya Pi Core Team. Waliweka hiyo code. Sasa kwenye ile code unachotakiwa kuna sehemu ya kwenda kuweka secret key ya tunaita private key ya issuer wallet na distributor wallet, lakini vile vile kuna sehemu unatakiwa uende uweke jina la token. Yes, lakini amount ya token ambazo unahitaji zizalishwe. Kwa hiyo kuna vitu vya kuviweka sawa kwenye ile code kama hivyo vidogo vidogo tu. Yes. Lakini sasa sisi hatutohitaji kutumia ile code ya core team, ila tutatumia zile instructions za core team walizoziwekaga GitHub kipindi cha nyuma. I think kitu kama mwaka jana, yes, kwenye kota ya mwisho ya mwaka jana ndio walituletea hicho kitu. Kwa hiyo sasa tusipoteze muda. Utaenda kwenye web browser yako, tumia Chrome. Baada ya kuingia Chrome mimi nita search kitu, nita paste, nita search kitu kinaitwa laboratory.stellar.org. Yes, nitaacha link kwenye hii video. Lakini mbali tu na link unaweza ukaenda wewe mwenyewe Chrome ukaandika laboratory.stellar.org kama inavyoonekana hapo. Yes, I think tunaiona hapa, lakini pia hapa juu inaonekana vizuri kabisa maridadi. Kwa hiyo nitabonyeza tutabonyeza, tutaibonyeza and then tukishaibonyeza itafunguka. Kwa mara ya kwanza itakapofunguka utaona hichi kitu hapa amekuandikia testnet. Okay? Sasa pembeni ya testnet kuna kadude hapo hivi maeneo haya. I think unapaona hapo kadude yako. Tutakabonyeza. Tukishabonyeza itafungua sehemu kama hii hapo. Umeona? Itakapofungua sisi tunaenda kutengeneza token yetu, lakini hii laboratory tunayoitumia ni ya Stellar. Pia Pi Network imejengwa juu ya miundombinu ya Stellar Consensus Protocol. Kwa hiyo ni the same thing. Kwa hiyo tufuatane hatua kwa hatua. Sasa unachotakiwa kukifanya ama kukifanya ni kubonyeza sehemu walioandika custom. Maeneo haya, hicho kidude nitakibonyeza tap. Nikishabonyeza, my friend, mimi ni mara, yani hii sio mara yangu ya kwanza kuingia. Kwa hiyo utakapoingia kwa mara ya kwanza, hii sehemu walioandika Pi testnet, hiyo Pi testnet haitakuwepo. Kwa hiyo unapaswa kuandika hapo Pi testnet, sehemu ya network passphrase, hapo utaandika Pi testnet. Lakini kuna hii sehemu ya Horizon URL utaandika HTTPS, nafikiri mnaiona hii hapa, siwezi kuisoma mpaka mwisho. Hii hapo utainani kama ilivyo ile api.testnet.minepi.com, utaiandika hivyo kama ilivyo. Kwa hiyo hapa tunajaza hizo sehemu mbili tu. Ukishajaza unabonyeza walipoandika switch to custom network, tutapabonyeza pap switch to custom network. Kwa hiyo tukisha pabonyeza hapa juu patatuonyesha custom. Okay, alright. Hapo sasa pameonyesha custom. Baada ya kuonyesha tunaenda huku upande huu huku juu kabisa. Natumai tunapaona hapo. Utapabonyeza. Baada ya kupabonyeza tutaenda tutatafuta sehemu wameandika build transaction. Build transaction, my friend, hii hapa build transaction. Okay, tumeiona. Kwa hiyo tutaibonyeza build transaction hapo. Ukishabonyeza build transaction itakuletea hapa. Sasa hapa ndio tunabidi tuelewane, my friend. Kwa hiyo kwenye uwanja huu Unachotakiwa kufanya kwanza, kuna sehemu ameandika source account. Yes, account ya chanzo ni hapo. Hapo wamekutolea kabisa example, mfano wamekutolea ni ile tunaita public key, tunaita wallet address, yes. Zile inayoanzia na G imeandikiwa kabisa hapo, uandike ile wallet address ya distributor. Distributor hapo inapaswa uandike wallet address ya distributor. Kwa sababu gani unapaswa kuandika wallet address ya distributor? Na nitoe angalizo, sio kila muda utapaswa kuandika hapo wallet address ya distributor. Tunaandika wallet address ya distributor kwa sababu before ya mint token, zoezi la kwanza tunatengeneza trust, tunaita trust line. Yaani ni mstari wa uaminifu. Kwa maana gani? Tunatengeneza uthibitisho. Yaani tunatengeneza trust line kutoka kwa distributor kwenda kwa insurer. Insurer ndio inazalisha token na kuzituma kwa distributor. Sasa hili distributor haja atumiwe, lazima afahamike kwa insurer. Umeona? Hili kwa sababu lazima afahamike. Hakishafahamika ndipo insurer atengeneze token, azalishe token. Hawezi kuzalisha token bila kumjua atakayezipokea hizo token ama mtumiaji wa hizo token. Kwa hiyo akishapatikana distributor, tutamweka hapo huyo distributor ambaye ndio anapaswa kwenda kusaini transaction. Yaani yeye ndio ataanza kusaini transaction kwenda kwa insurer. Sasa transaction kwenye blockchain ni taarifa yoyote inayochakatwa ndani ya blockchain. Tunapoongelea transaction ni information yoyote ambayo inabidi transact kwenye blockchain, hiyo tunaita transaction. Sio miamala ya kutumiana tu pesa, no. Kwa hiyo tunapoongelea transaction kwenye engo ya blockchain huwa ni inagusia zile taarifa zote zinazochakatwa ndani ya blockchain. Kwa hiyo hii ni kama taarifa inatumwa kwa insurer. Ngoja tuone. Nitaenda kuchukua nini? Ngoja niende nichukue distributor wallet. Ngoja niingie kwenye. Ngoja nistopishe kwanza ili niende ni copy. Yes, sasa tumekwisha nimesha copy wallet address yangu. Kwa hiyo nitakuja kuiweka hapa. Hapo. Hii wallet address yangu ninayoiweka hapa ni distributor wallet. Hii ninaweka wallet address ya distributor, nitakuja nitaweka, nitapaste hapo. Baada ya kupaste kuna stage inayofuata. Stage inayofuata tutakuja tutagusa hapa hichi kipengele. Tutakapogusa kuna namba zitajigenerate zitajiweka hapo. Okay, ngoja tuguse. Wow, as you can see hapo zimejiweka. Okay. Tutashuka chini, tutakuja kwenye hichi kipengele. Hichi kipengele walipoandika base fee tutaweka hapo kiasi. Sasa huku base fee, yani hizi mfano utaweka milioni 5 hapo. Yes, I think hiyo ni milioni 5, kama nimekosea basi haina madhara. Ukishaweka hiyo namba, umeweka hiyo hapo, pi itakayokatwa ni sawa na test pi 0.05 kama sio 0.5. Kwa hiyo haina shida, utaweka hiyo. Ukishajaza hapo, hakikisha hapo umejaza hiyo. Ukijaza chini ya hapo huwa inasumbua. Inakwambia yani muamala wako unakuwa unachelewa kufanyika, kwa hiyo unakanseliwa kwa sababu mrundikano wa taarifa kwenye blockchain ni mkubwa. Kwa hiyo sasa unaweka kiwango kikubwa ili muamala wako upewe kipaumbele. And then kuna hii sehemu tutaiacha. Wameandika set to 5 minutes from now. Hapo ni kwamba una set ndani ya dakika 5 wewe umemaliza zoezi. Likivuka zaidi ya hapo, uko nje ya muda, muamala ufanyike. Sasa sisi hatuseti kwa sababu nawaelekeza, nitatumia muda mwingi, tutapoteza muda. Kwa hiyo ili kuepuka usumbufu nitapaacha kama palivyo. Study napo. Sehemu nyingine nitakuja hapa palipoandika select operation type. Hapa select operation type, utabonyeza hicho kidude. Ukishabonyeza utakuja hapo walipoandika change trust. No, no, no. Nafanyeje hii? Hapa walipoandika hapo change trust utapabonyeza. Ukisha pabonyeza unakuja unajiuliza, je, token yako hiyo, jina la token yako lina herufi ngapi? Kama lina herufi zaidi ya 4 utachagua hapa sehemu walioandika 12. Kama lipo chini ya herufi 4 utachagua hapa 4. Umeona? Sasa mimi langu kwa kweli lina zaidi ya herufi 4. Nitaweka hapa kwenye 12. Asset code, hili ndio jina la token. Mfano token yangu ambayo nimepanga sasa kuilist very soon ni inaitwa JPT J J J JPT. Umeona? Niliandika hivyo, niliweka chini ya herufi 4 hapo. Kwa hiyo lakini hapa itabidi niweke herufi zile zaidi ya 4, kwa nitaandika Tanzania. Usichanganye herufi na namba. Kama ni namba, jina la token kama ni namba ni namba, kama ni herufi ni herufi. Hivyo. Baada ya kuandika sasa, Kuna kitu kingine, ukishaandika hiyo, ukishaandika asset code ambayo ndo jina, utakuja hii sehemu utaandika wallet address ya insure, wallet address ya insure, ile wallet address itakayozalisha token kabla ya kuzituma. Kwa hiyo sasa hapo nitaenda nitaweka address wallet ya account yangu nyingine. Mfano mimi nitaweka wallet address ya account ya wallet ambayo nimeunganisha na application yangu kwenye upande wa payment. Kwa hiyo sasa nita stop, nitaenda kucopy wallet address yangu. Yes, tayari nimesha copy wallet address. Kwa hiyo nitakuja nitaweka hapa wallet address ya insure kwenye insure account ID hapo. Nitaweka kama mlivyoona hapo nimeweka. Ukishaweka utaletewa hichi kama kiujumbe hapo hapo. Kwa hiyo hapo ni umekamilisha karibia vipengele vyote. Kwa hiyo utashuka chini. Ukishashuka chini kuna kipengele hapa kimeandikwa sign transaction, kimezingwa na Stellar AI hapo. Nitabonyeza hapo sign in, nitabonyeza. Nikishabonyeza inatakiwa hivi vidude vyote vipige tiki. Kuanzia cha kwanza kimepiga, cha pili kipige na hichi cha tatu. Kwa hiyo sasa sehemu ninayoenda sasa ili kutengeneza trust line, sehemu ninayopaswa kwenda ni hapa hapa kwenye sign with secret key. Naenda ku sign transaction. Sasa hapa unaweka ile private key ndio unaweza kusign transaction. Private key ambayo unapaswa kuiweka ni private key ya distributor wallet ile ambayo niliweka kule juu kabisa mwanzoni. Yaani ile wallet address inayokaa juu kule ndio inatakiwa ije isign hapo. Naenda kuchukua private key. Okay. Ngoja nistopishe video ili nichukue. Yes, sasa private key yangu tayari nimekwisha kuipaste hapa kama mnavyoona hii hapo. Ukisha paste hichi kialama cha sign kinawaka. Kwa hiyo naenda kubonyeza sign ku sign transaction, naibonyeza sign. Nikishabonyeza ananiandikia successful added one signature. Sign moja imeongezwa. Kwa hiyo unapoenda tena kubonyeza, umeona kwa huku imewaka hii ya kwanza na hii ya pili, bado ya tatu hii. Yes, kwa hiyo naenda kubonyeza hapa ulipoandika submit transaction hapa chini kabisa. Utabonyeza submit transaction. Ukishabonyeza submit transaction, utakuja tena ubonyeze hapa submit transaction hapo. Utakuja hapo ubonyeze submit transaction. Yes. Hapo. Kwa hiyo tutapobonyeza submit transaction, tutabonyeza. Oh, mtandao. Wow, imekamilika. Bwana, transaction imekamilika. Kwenye zile tulizoweka pale kwa ajili ya kukata wamekata 100,000. Yes. Kwa hiyo hiyo haina shida. Kwa hiyo kama yes. Yes, kwa hiyo hapo huku pote pamepiga tiki. Kwa hiyo tumemalizana na hapo. Baada ya kumaliza hilo zoezi, utaenda utabonyeza start over. Hili eneo hili. Start over ni kama una clear cache hivi. Unaondoa data zote ili tuendelee tena upya. Tuta start over. Yes, as you can see tayari tumesha start, tumeshafanya, tume sketch kitu kama hicho. Sasa hapa tunaanza tena upya. Una ile transaction tayari imesha sainiwa kwenye blockchain. Tayari token yetu imeshaongezwa kwenye blockchain. Sasa hapa tunaenda kuzalisha idadi ya token kwa ajili ya kuzituma. Yes, mfano mzuri unaweza ukaja, ngoja kwanza nizime ili niingie kwenye. Yes, as you can see nimeingia kwenye wallet, natafuta sehemu ya testnet. Sehemu ya testnet, umeona huku token yangu niliandika Tanzania. Kwa hiyo token imeshaongezwa hii hapa, added token. Na hii hapa ni distributor wallet hii. Kwenye insure wallet napo imeandika hivi added token Tanzania. Umeona? Kwa hiyo sasa hapa naenda sasa kuendelea na zoezi langu kule kama tulivyoishia hapa. Sasa hapa mwanzoni hapa tuliweka distributor wallet, lakini sasa hivi tunaweka insure wallet kwa sababu huyu insure baada ya token kuzalishwa anaenda kusaini muamala ili token zitumwe kwa distributor. Kwa hiyo wallet inayokaaga hapa juu ndio wallet inayoenda kusaini muamala, ndio wallet ambayo nitaweka private key yake wakati wa kusaini muamala. Okay, sasa nitastopisha kama kawaida yangu. Yes, nimesha copy account ya insure wallet address yake na ipaste hapo. Nikisha paste kama kawaida nakuja hapa kwenye hii sehemu nabonyeza ili namba zijaze. Okay, simu kuisha. Okay, anyway. Hapo tap zimejijaza.
Hapa kwenye fee nitaweka nani nyingi nyingi ili baadaye isinisumbue. Nitaweka nyingi nyingi, weka hata zaidi ya 500,000 huko fresh. Hapo hapo tunapavuka pote, tunakuja hapo kwenye select operation type. Kama kawaida yetu, tunakuja tunabonyeza hichi kieneo hapo. Tunakibonyeza. Mwanzoni tulienda sehemu ya walioandika change trust, ila sasa hivi tunaenda sehemu ameandika payment, kwa sababu haya ni malipo yanaenda kufanyika hapo payment. Kisha bonyeza payment, itafunguka kama hivyo. Kuna sehemu hapo amekuandikia destination. Hapo unapaswa uweke wallet address ya distributor, wallet address ya distributor. Lakini pia kuna sehemu ya kuweka, utabonyeza na hii sehemu hapo. No, mimi ni maneno 12, okay. Nitabonyeza hapo maneno 12 and then itafunguka uwanja kama ukishafunguka, kuna sehemu pia ya kuweka insure account ID. Ile niliyoweka kule juu, nitakuja tena nitaweka hapa kwa insure kwa sababu si ni insure wallet. Nitaiweka hapo, haina shida. Hapa asset code nitaandika Tanzania. Yes, hapo usiache nafasi. Usiache nafasi, ndio maana ilikuwa inataka kuzingua. Kwa hiyo ukishaandika hapo, utakuja hapo utaweka amount. Mfano mimi nataka ni mint na ni 20 tu. Token 20. Only 20 au niweke 100 bwana. 20 naweza kazingua. Ngoja niweke 200, token 200 tu. Kwa hapo naenda kutafuta wallet address ya distributor, nakuja naiweka hapa. Ngoja ni no. Hebu nichukue wallet address, okay. Hapa ina shida. Narudi. Nataka niende nichukue wallet address. Natumia fingerprint. Fingerprint. Okay, baada ya hapo nakuja nachukua wallet address. Ya distributor. Na ipaste hapo. Kisha paste hapa imeniletea ule ujumbe baada ya kumaliza kupaste huu na haya maneno kwa chini hapa. Haya maneno. Kwa hiyo nitaenda nitabonyeza kama kawaida yangu huku chini sign transaction, chini kabisa huku nitabonyeza hichi kineno sign transaction, kisha bonyeza hapa hivi wananidai kuweka secret key. Sasa secret key ninayoweka ni ya insure, mwanzo niliweka ya distributor, ya insure ili insure aweze kusign transaction. Okay, nitaweka secret key, nitaziba. Yes, tayari nimeshaweka. Kwa hiyo nitaenda kusign. Nitabonyeza sign. Successfully added one signature. Okay, nitakuja nitabonyeza submit. Hii sehemu hapo chini umeandika submit, nitapabonyeza. Kisha pabonyeza, mbona inaleta kama mazingzong. Okay, ngoja alafu nitabonyeza submit transaction. Yes, transaction imekamilika. Transaction imekamilika. Zoezi letu la kumint token limefanyika ipasavyo. Limefanyika ipasavyo. Hivyo basi tutaweka hapo, tutabonyeza hapo start over hapo. Tutabonyeza clear all. Kwa hiyo mpaka hapo tumeshamaliza kumint token. Zoezi letu limekamilika. Kwa hiyo nitarudi kwenye wallet kwenda kuhakikisha. Nitabonyeza hichi kidude cha kurefresh ili nione. No, tupo kwenye mainnet. Ah, kataa kushangaa. Yes, kama unavyoona akaunti yetu imepokea Tanzania token 200. Imepokea Tanzania token 200 kama tunavyoona hapo. Kwa hiyo zoezi letu limekamilika ipasavyo. Zoezi limekamilika ipasavyo. Kwa hiyo mpaka hapo tumeweza kufanya minting, tumeweza kumint token. Kwa hiyo nafikiri video yetu ya kwanza itaishia hapo. Tutaendelea na video ya pili kwa ajili ya kulist token kwenye wallet. Sasa ili token ipatikane kwa kila mtumiaji.